Huko nyuma kabla ya hivi kuja kupimwa, ilikuja kamati hapa Shanfahamu, ikaja ikabeba maelezo yangu yote na ikabeba maelezo ya upande wake kupitia kwa mtoto wake. Shanfahamu, nikaeleza kila kitu, sikuficha jambo kuhusu hili, na nikawaeleza kwamba mimi nina barua yangu niliyoomba hapa tokea mwaka 2010. Mimi sikuomba 2006. Nimeomba 2010 baada ya kutokea mgogoro wa hivi viwanja hivi, kutokea mtu mtapeli kawa anauza. Muda wote huo hichi kiwanja ni miliki yangu, hiyo migomba mnaiona ni miliki yangu ambayo niliomba na nilitaka mie kutoka mgogoro mmoja, nilisema kwamba yeye alete barua yake moja ambayo kuwa ameomba hapa, na mie nilete ile barua yangu ambayo niliwapelekea hawa mabwana. Na kilivyo hawa wenyewe watu wa ardhi, hiyo siku walokuja kupima hapa walinipigia kwamba kujua kwamba ili eneo hata kama mie hawajanipa hati wala hawajanipimia, lakini ni mie nishaliomba muda mrefu. Wakanipigia wakanambia, bwana tunakuja kupima lile kiwanja chako, lakini hatuji kupimia wewe.
Nenda kasimamie upimaji. Nikaja hapa
Leo au hiyo siku ya nyuma? Siku za nyuma.
siku za nyuma, miezi miwili iliyopita. Liko ni moja hii hapa, moja iko pale, nyingine na pale kwenye kile kituo pale. Basi hayo ndio niliyoshuhudia mie tu.
Hujui kitu kingine chochote?
Sijui.
Baadaye kipindi hichi ambacho mimi niko likizo nikapata taarifa kwamba imekuja agizo kwamba kiwanja kipimwe. Kama anavyosema Sheikh Salmu hapo kwamba kiwanja kilipimwa kwa ajili ya Mjawiri, lakini mpaka sasa Mjawiri bado hajamilikishwa.
Mbona nyie pia ninaanza nawaona. Kwa hiyo sitaki kukaa upande wa huyu huku wala sitaki kukaa upande wa huyu huku. Uhalisia nyie wenyewe ndio mtakuwa mnaujua. Mheshimiwa Sheha, tumekuita kwa kuwa kuna jambo la ziada manake hapa linahusu serikali, wewe uwepo. Ofisi yako ya wilaya inajua, ofisi yako ya mkoa inajua. Lakini wewe ndo msimamizi mzima wa haya maeneo yenu.
Ndio.
Kwa hiyo kitochoamulika, kitachozungumzwa ni vyema kukijua na kukisikia ili siku ya pili ukitakiwa maelezo uweze kuyatoa hata sisi tukiwa hatu. Ndio lengo la kukuita hapa. Tunashukuru kwa ushirikiano wako, lakini hichi ambacho tumekiamua hapa ndio maamuzi yetu Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi.
Sawa sawa,
Hiki kiwanja kitarudi kule serikalini, sio cha Bwana Mohamed.
serikalini
Bwana Mohamed upo? Sio cha Bwana nani?
Biraia.
Biraia, jina lako nalisahau lakini ndo muhimu kuliko majina mengine.
Haya,
Sio kwa Biraia wala sio kwa Bwana Mohamed. Miongoni mwa jambo watu wakamate migogoro, ili lisimamiwe, kipimwe kwa utaratibu ambao tunauhisi unafata taratibu zote za upimaji.
sawa sawa.
Kiwanja hiki kitabaki kwenye ramani yetu, umiliki wenyewe nani? Serikali, sio cha mtu mwingine, wala hakina kesi kubwa.
Haya, mimi mheshimiwa
Huu mgogoro wetu mwepesi kabisa, mwepesi kabisa.
Ndio. Sawa sawa. Kiwanja tunacho bado wenyewe.
Sijui mnanielewa vizuri? Yaani haijafika hatua kwamba tugombane, tuanze kushikiana ngumi. Mwepesi kabisa. Bwana mkubwa,
Naam.
mtu wa upimaji, hili si la kwetu, tuondokeni nalo wenyewe.
Tupo. La kwetu sasa hivi. La kwetu sasa hivi.
Sijui mnanielewa?
Naam.
Wala usihangaike. Bi nani unaitwa?
Bila
Raia.
Biraia. Biraia bado hatujakupa eneo hili.
Sawa,
Lipo kwenye milki.
yenu nyie
Kwa hiyo sipa bi nani?
Bila hiyo.
Raia.
Sipa Biraia wala sipa la Bwana Mohamed. Hili eneo la serikali.
Sawa sawa,
Watu wa upimaji mje hapa mpadhibiti, kiwanja chetu kinarudi